Na kufanya vizuri ndani ya muda mfupi.
Ndio kwenye issue ya kuzingatia, wao ndo wanajua zaidi vitu gani vya kuzingatia.
Kama hivyo kumleta kocha ambaye hana sifa.
Ni mazingira ambayo wanajua namna ya kupambana nayo.
Baadaye anapewa meneja. Tunazungumzia uhalisia sasa. Yaani unavyoona mazingira ya soka letu linavyoendelea.
Lakini ukija kwenye uhalisia, hata Matola tu anaweza kawa kocha mkuu wa Simba na bado tu anaweza akafanya vizuri au akafanya vibaya, inategemeana tu na namna ambavyo msimu utakuwa unaenda, namna ambavyo yeye atafanikiwa au asifanikiwe, kwa sababu mchana hapa Mandala alisema umefundishwa na kocha wazungu, Waarabu, saizi zamu ya kocha mweusi.
Waarabu.
Ni kauli ya utani ambayo mtu anaweza kaichukulia kawaida, lakini inakuonyesha namna gani hapa katikati misimu minne wamepita makocha wa kila aina, na wengine ukiwaangalia hako mbali sana Matola, lakini bado Simba haijaweza kufika popote ambapo imefika. Ni msimu ambao au ni muda ambao mimi naamini wanatakiwa kujaribu kitu kipya ambacho hawajawahi kufanya huko nyuma. Leo hii ukimleta labda Ibenge, ushakuja Benchika hapa na bado haikuweza kufanya kazi. Leo hii labda ukienda labda kumchukua Sululan au Pitso, yani utakuwa unazunguka pale pale tu, ushakuleta mtu kama huyo na bado mambo hayakuwezekana, kulikuwa na factor mbalimbali. Kwa hiyo saizi ni muda wao kuwa huru, apewe mtu kazi, na kama wao wanamtazama kama makocha, inawezekana labda ana shughuli nyingine pale, kama Wakanda amesema labda haihusiani na masuala ya coaching.
Uhusiano.
Kwa wakati mwingine sana sio huko nje tunapiga kelele huyu mtu apewe nafasi, lakini kumbe wao huko wanamtazama kwenye jukwaa lingine. Lakini pia issue ya utayari wa mtu husika mwenyewe. Mimi nikamuona huku huyu bwana anatosha kuwa kocha mkuu wa club, lakini kumbe yeye hajioni kwenye hilo eneo. Lakini kama yeye ana uhitaji wa nafasi na anajiona anatosha, mimi naamini ni muda wa kuweza kumwamini na kumpa timu. Lakini kwenye kumwamini hapo, moja ya kosa kubwa ambalo limekuwa likifanywa na klabu za Tanzania, Simba na Yanga, hizi mbili tu, kwenye issue ya makocha. Akija Brain kutoka Algeria
Na inabidi aige.
au England, namna ambavyo atakuwa anasikilizwa na kuheshimika ni tofauti na akija Eben wa Tabora.
Nzega, malizia Tabora Nzega.
Kwa mimi nikitoka Algeria.
Yani akija Brain wa Algeria au England na akija Eben wa Tabora,
Nzega, weka na neno Nzega.
Kwa hiyo manake hatuna ile hali ya kujivunia na kuwaheshimu wazao manake.
heshima inakuwa ni tofauti. Yani ile sio Julia anasema wanaleta wazungu kwa sababu wanajua Kiingereza. Hii ni lugha ya picha kwamba wakiwapo wao kuna namna ambavyo hawaheshimiki. Inawezekana pia ikawa ni rahisi hata viongozi, unajua viongozi nao kuna muda wanataka wachezaji wao wacheze. Kumfikia Matola inawezekana ni rahisi sana,
Inawezekana pia katika mfumo wa kumwajiri huyo pia kuna 10% inapatikana.
lakini kumfikia Fadlu ni ngumu. Kwa hiyo ile ya mambo yaende sawa, kumpa timu Matola au Mtanzania yoyote, inawezekana atakapewa medali au kocha yoyote, lazima huu mfumo wa namna ya kuwatreat hawa makocha wazawa ubadilike.
Swali langu mimi kwa nafasi yako wewe kocha ambaye umepata nafasi ya mafunzo, ni kweli nchi hii haina makocha wazawa wa kufundisha Simba Yanga, na si katika engo ya kuwa caretaker au interim coach? Tunazungumzia kwamba wao wapate mikataba kama ambao kina Pedro amekuja, kina Fadlu Davids na wengineo. Nchi hii kwa kozi mnazosoma, na kama hawapo tuwe tuna mashaka na hizo kozi mnazopewa huko.
Hapana, issue ya coaching na kozi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kozi niliyosoma mimi ndio hiyo hiyo atakayesoma kocha anayekuja kusoma mwakani. Ndio hiyo hiyo aliyoisoma kocha ambaye sasa hivi yuko ligi kuu. Ndio hiyo hiyo aliyoisoma kocha ambaye sasa hivi yuko championship. Ni mtaala ule ule, lakini kinachokuja kututofautisha ni maarifa ya mtu binafsi. Yaani katika ulichojifunza darasani unaya apply vipi hayo maarifa kazini? Sababu darasani hufundishwi 442. Hamna kocha anayefundishwa kwamba mabeki wanatakiwa kufanya hivi, sijui timu inatakiwa ianze kufanya build up kutoka hivi na hivi na hivi. Vile ni vitu ambavyo unavitoa kichwani. Sasa kusema kwamba Tanzania haina makocha ambao wako tayari kuifundisha Simba na Yanga, tukiegemea masuala ya maarifa nitakuwa na kudanganya, kwa sababu sijafanya tafiti ya kuingia kwenye vichwa vya kila kocha hapa Tanzania. Makocha zaidi ya 60,000. Sijafanya tafiti ya kuingia kwenye vichwa vya makocha 60,000 na kujua vichwani mwao wana idea za aina gani. Lakini nitatumia hoja moja ambayo hii inaweza ikawa inakuja na jibu hapo baadaye. Hoja hii ni ifuatayo. Pantev ambaye amekuwa kocha wa Simba, profile yake inasema amepita Cameroon, Victoria United. Baada ya kutoka Cameroon amepita Gaborone United ambayo iko Botswana, then pa Simba.
Ndio. Anzia Bulgaria.
Alianzia Bulgaria, alifundisha mpaka futsal.
Bulgaria.
Bulgaria alikuwa anafundisha futsal, ule mpira wa ndani. Ametoka pale ndo akaenda Cameroon kuwa kocha mkuu kwa mara ya kwanza Premier League. Hii yote ni space ya miaka miwili, 2023 mpaka 2025.
Ndio.
Ukiangalia hii space ya miaka miwili ya kuwa kocha mkuu katika level fulani Afrika, hii ni hadhi ambayo inafanana kabisa na hadhi ya mtu kama Suleiman Matola. Inafanana kihadhi kabisa na mtu kama Ahmad Ali. Inafanana na yawezekana ikawa imezidiwa hadhi na mtu kama Juma Mgunda. Inawezekana ikawa imezidiwa hadhi na mtu kama Hemed Suleiman Morocco.
Mimi okay.
Inazidiwa hadhi na mtu kama Charles Boniface Mkwasa, kwa sababu hawa ni makocha ambao wameshakaa kwenye game kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa kwa nini Pantev alipewa nafasi akiwa profile yake inafanana kabisa na mtu kama Suleiman Matola? Hii ndio tunakuja kwenye idea za watu ambao wanaziongoza hizi timu. Risk iliyopo mezani, wako tayari kuriski kumchukua kocha wa kigeni kuliko kuriski kufanya kazi na kocha mzao.
Mzao.
Shida ilipo ni kwamba kundi la makocha wazawa waliotangulia, kizazi cha makocha wazawa kilichotangulia ambacho kilikuwa kwa kiasi kikubwa kwenye mzunguko wa ligi kuu, walishindwa kuprove kwamba wanaweza kuzichukua hizi timu na kuzifanyia vitu ambavyo viongozi wanaidia nazo kwa hivi sasa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mzunguko wa makocha kwenye ligi kuu umekuwa unafanana, lakini ni makocha wachache sana ambao wameexcel kuzifundisha timu zao katika namna ambayo hata wewe unaitazama mpira ikakushawishi.
Ndio.
Achana tu na wale ambao wanataka timu zao zicheze vizuri. Wewe unaitazama tu kwamba hebu leo niangalie mechi ya ligi kuu kati ya timu fulani na timu fulani. Nimeona mpira mzuri sehemu fulani. Ni wachache mno. Kwa hiyo sasa tupo kwenye kizazi ambacho kina makocha kadhaa ambao wao wameamua kusimama na kusema kwamba mimi nafundisha mpira mzuri. Nilikuwa na hapa mifano hapa mtu kama Dennis Kitambi. Dennis ukiangalia timu yake unaona anacheza mpira unaovutia kabisa.
Anatoshea leo tukimchukua Kitambi kampeleka Msimbazi.
Mwangalie mtu kama Madali. Sasa ndo nakuja hapo, unamwangalia mtu kama Madali. Timu zao zinacheza mpira mzuri sana. Sasa hawa ni watu ambao ili kuwapa kazi unahitaji kuchukua hiyo riski kwamba embu niende na Madali, embu niende na Dennis Kitambi. Kama ulivyochukua riski kwenda na kocha Dimitri Pantev ambaye profile yake na CV yake inafanana tu na hawa watu wa ndani.
Ina changamoto.
Ulichukua riski kwa sababu unaamini labda maarifa alionayo labda ni makubwa sababu anatoka nje. Hiyo riski pia wanatakiwa kuichukua kwa makocha wa ndani. Ndio maana nasema hamna jibu la moja kwa moja kwamba kuna makocha ambao wanatoshea, lakini wapo makocha wa kigeni.
Maana mimi nimekuuliza hilo swali Wakanda, sio kwa bahati mbaya, nimeangalia hata national team level. Tumekuwa tukiwatumia wazawa kama interim vivyo hivyo.
Sasa
Maana mahuduma kina Salma Dadi, kina Salma Mayanga japo alipewa nafasi ya kocha mkuu.
shida inapokuja, Mkapa alikuwa kocha mkuu.
Mkwasa 80 hadi 90 amehusika, mpaka juzi 2015 17 amehusika.
Mkwasa alikuwa kocha mkuu.
Lakini vita ambayo anayopigwa huyo mzawa Morocco mwenyewe hata TFF wenyewe hakumtangaza kama chief coach moja kwa moja, ila kanaonekana ni kaimu.
Shida ndio nikupa, ndio Ndio maana nimekwambia brain, kuna kundi la makocha wazawa ambayo mimi naitem kama kizazi kilichopita. Wale wameshindwa kuprove kwamba wana uwezo wa kuzibeba hizi kazi kwa sababu wapo kwenye mzunguko, na ukiangalia kwenye ule mzunguko walipofundisha na wanapofundisha, hakuna sehemu unaweza ukasema hiki chuma. Ni wachache mno, tena kwenye aspects ndogo ndogo mno.
Kwa hiyo wanahesabika.
Yani tena kwa kupika na vidole.
Na ndio maana inawezekana jina la haraka haraka la kocha ambalo saizi inaweza kuzungumzika positive kwa wazawa ndo Ahmad Ali.
Tena hicho kizazi Amadali kizazi kipya. Amadali ni hichi kizazi cha kina Josia, hichi ni kizazi kipya.
Kizazi kipi? Okay. Wale ambao mnataja ni old fashion.
Old fashion, yani sio old fashion, sipendi kusema hilo neno kwa sababu sio old fashion. Yani ni makocha wa kizazi kilichopita ambao unaweza ukamchukua ukampiki, bwana wewe tuondoke, Dennis Kitambi.
Njoo.
Katika kundi la wengi sana.
Okay.
Ndio maana nasema hiki kizazi kipya kinahitaji timu ambayo iko tayari kuriski juu yao, kusema kwamba sasa nataka nikuchukue wewe. Imagine Azam ilikuwa tayari kumpick Himid Mwalimu kwamba Himid, hebu njoo. Himid ambaye experience yake kubwa ilikuwa amefundisha Somalia, ya timu moja ya ligi kuu, yes, sikumbuki jina lakini amefundisha ligi kuu Somalia.
Somalia huko ndo alikuwa ametokea kule.
Baadaye hapa ameenda kuwa mkurugenzi wa ufundi Marekani, akaja akawa mkurugenzi, baadaye akapewa Azam. Risk umeona aliyochukua.
Experience ndogo, profile ya kawaida, lakini watu wameamua kuishi tu na maarifa alionayo kichwani. Sasa hivi Tanzania tuna makocha wenye maarifa ambao wanahitaji mtu ambaye yuko tayari kuriski juu yao.
Okay.
Kama ambavyo Young Africans waliamua kuriski kwenda kumchukua mtu kama Sead Ramovic ambaye hakuwa na experience kubwa kazi ya kwanza. Team Sukazi Galaxy, ile TS Galaxy
Na alikuwa
TS Galaxy.
ilikuwa kazi yake ya kwanza.
anapambana kule kushuka daraja.
Yes.
Huko kwa msimu wa pili.
Wakamchukua TS Galaxy wakamleta Young Africans.
Kwa msimu wa pili.
Experience of Yanga waisha kwa willing kurisk kwamba hebu tujaribu. Yes, ika work out, lakini hiyo riski sasa wanahitaji kumpata kocha ambaye ni mzawa, wampe hiyo challenge kwamba bwana sikiliza, nimeshazunguka sana Afrika lakini sasa hii huu ni muda wako. Mimi nataka ni riski juu yako. Ukifeli fresh, ukifanikiwa tunaenda. Ukifeli na baba mechi zako kadhaa kama bwana Roman hapa unaondoka, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo makocha wazao wa kufundisha in terms of vigezo wapo. Kizazi kipya kimeshazalisha makocha wenye maarifa. Kilichobaki ni kubadilisha idea za viongozi wa mpira wa hizi timu za hapa Tanzania na kuwafanya waanze kukiamini kizazi kipya cha makocha ambacho mimi binafsi naamini leo tukiweka hapa kocha wa kizazi kipya pap mezani, kocha wa kizazi kilichopita, tuambiane bwana, tufundishe mpira vizazi kipya bwana, tunaondoka na makocha wengi.
Unajua kingine hapo pia
Yes.
kwenye hiyo ku take risk kwa maana ya kujichanganya sasa kwenye lugha ya mtaani. Bado kuna issue ya imani imekuwa ni ndogo sana kwa watu ambao tupo nao karibu. Na hii si tu kwenye kazi ya kocha, hata kwenye maisha ya kawaida. Kuna baadhi ya kazi ukimwona anafanya pale mzungu, akimwona mwenzio kutoka naye Iringa kule, ule unaamini mzungu ndio kichwa sana.
Ya kawaida. Kwamba itakuwa perfect kuliko huyu.
Kuna kauli mbukeni fulani kapo ambako tunaishi nao kwa muda mrefu. Na ndio maana makocha
Maana si bado tunaishi kwenye utumwa.
kwa kiasi kikubwa sana
Huo ni utumwa.
kuna baadhi ya watu wanaishi hivyo.
Basi tuweke ni utumwa wa
Hatuamini.
Utumwa wa kifikra, of course.
kifikra. Yes, kwenye idea kwamba kuna idea fulani ambazo yes,
Of course ndio huo huo. Kwenye idea
Yeah.
hatuziamini.
Kwamba huyu ni bora kuliko huyu.
Kabisa. Ndio maana alipewa Mgunda wa timu na mwenzie Matola. Namna ambavyo alienda nayo ile timu haukuwa mwenendo mbaya na ilisifiwa sana ile timu. Lakini Januari kashangaa kaleta Robertinho.
Wakati amechukua Mgunda. Hivi Mgunda ndo alichukua kwa baada ya mechi moja ya nani?
Ya Zoran Mark.
Zoran Maki baada ya kutoka Zoran
Ano, huyu nani Matola sasa amesimamia mechi ya KMC 2-2.
Matola simamia mechi ya KMC
Yeah, of course.
Ndo anamchukua nani?
Simba katoka sare.
Yeye alipomchukua ameenda Malawi wakashinda Nyasa Big Bullets.
Mpaka makundi kaipeleka ligi.
Hata makundi na ligi zilizofuata Simba alicheza chini ya Juma
Na soka safi.
Alikuwa na gawa utamu hapa goli 7, goli 5, watu
Mgunda.
Lakini nilichokuja kukisikia baada ya pale nikaambiwa kwamba ni kocha kuhamasisha.
walikula nyingi. Haina shida.
Sawa.
Sawa.
Aliyekuwa maana kwa kiufupi, yani ngoja sijui
Sasa alikuwa na mtu pale.
Kwamba mna kocha hapa, huyu ni mhamasishaji.
kiukweli hii kauli walisha kuitoa viongozi wenyewe wa Simba kwamba Simba Juma Mgunda ilikuwa ni Simba iliyoundwa na vichwa viwili, Matola na yeye.
Okay. Na yeye.
Kile tulichokuwa tunakiona in terms of mbinu sijui nini, ile ilikuwa ni idea ya Suleiman. Lakini kuna ule muda sasa mbinu zinakataa, pale ndipo anapokuja Ankali. Ankali ni moja kati ya makocha ambao wauliza wachezaji wote waliofanya nao kazi. Ankali akikwambia bwana leo tunaenda kupambana, ana team talk character ambayo inaweza ikawa haifanani na makocha wengine wowote Tanzania.
Boli itembee.
Ankali anaweza akawaweka dressing room mkaenda kucheza mpira tu kwa sababu Ankali amesema leo mkapambana.
Okay.
Hiyo ni team talk character ambayo makocha wa kizamani wengi wamefanikiwa nayo. Kuna mtu anaitwa kama Sir Alex Ferguson. Kuna muda Sir Alex Ferguson unaona kabisa mbinu zimekataa, mwamba anainuka. Alikuwa wachezaji unasema ogopa sana uone ni dakika za mwisho, alafu Sir Alex Ferguson ameinuka.
Ameinuka.
Yaani zile tu ni character za makocha ambao wanawezekana sio mkubwa. Kwa mfano sifa kuu ya Sir Alex Ferguson, watu wengi waanze kuizungumza mbinu zake sijui nini, namna alivyokuwa anaishi na wachezaji.
Anaishi na wachezaji.
Hiyo ndio ilikuwa kitu kikubwa sana. Yaani unaishi vipi na wachezaji?
Oh.
Kwa hiyo kwa Ankali is the same thing kwamba unaweza kuwa na kocha mkuu ambaye yeye uwezo wake upo kwenye namna ambavyo anawafanya wale wachezaji waamini kwamba leo natakiwa huyu team brain hii prison leo lazima tukavuje jasho.
Na hapo nilikuwa namalizia sasa pale kwenye issue ya imani. Kuna hiyo utumwa wa kifikra ambao nimeusema na vitu vingine kama hivyo. Unajua hata hawa wazungu na Waarabu ambao huwa wanaletwa kufundisha, ukiwazingatia sana na wao uwezo wao ni mdogo sana. Wengi wao.
Romain Folz amzungumzia?
Sijui mimi, sitataja jina la mtu, nyewe mnafahamu. Lakini kuna muda huwa wanabeba tu na ubora wa wachezaji ambao wapo hizo timu.
Pantev.
Kuna watu washaye kupewa timu zingine ukiacha hizo. Lakini hata mwezi wa kupita akaondoka. Lakini huko aliaminiwa kama kocha mkuu. Wapo mnafahamu nyie.
Wapo. Of course, yeah.
Kuna mtu anaenda kusini pale, hakutoboa mwezi akaondoka. Lakini huku aliaminiwa kama kocha mkuu.
Sasa kwa nini hiyo imani unampa mtu aliyetoka Burundi au Rwanda kapanda basi mpaka Dar es Salaam, huwezi kumpa huyu wa Iringa? Mpe tu msimu mmoja. Yaani kwa nini isiwe hivyo?
Inawezekana
Kwa utumwa wa Kiafrika ni kosa la kwanza ambalo linatufelisha. Hiyo mpaka kwa wachezaji.
hadi kwa wachezaji.
Mimi mtu aniambie leo hii Joshua Mutale ni mchezaji mzuri kutoka Ayubu Yanga.
Ayubu ni the best binafsi kwangu mimi.
Lakini watu wamevuka boda mpaka Zambia. Na Ayubu tupo naye hapa.
Na analipa vizuri.
Kwa hiyo unaamini pia kwenye hiyo issue haipo kwa makocha tu, kumbe ipo hadi kwa
Utumwa wa Kiafrika ni kubwa sana mpaka kwa
Ila kwa
wachezaji pia.
wachezaji.
walimu walioko sasa hivi.
Okay, yes.
Walimu walioko sasa hivi sioni mwenye quality ya kufundisha Simba na Yanga.
Kwa walimu waliopo au wazao na watizama.
Kwa mahitaji ambao wanayo Simba na Yanga kwa sasa hivi,
Lakini hao wamekupa fact ya engo moja ya
Lakini ebe naona hisi hayo mahitaji ambayo wanayo Simba na Yanga ni yalikuwa yanakidhi kwa mtu kama Pantev ambaye experience yake tu ni ndogo kwenda kwa Simba, alafu ukamwacha kocha ambaye humo ndani amemzidi hata kwa profile.
Roman Folz pia.
Pantev sio mwalimu mbaya pia.
Kwa maana gani?
Mimi sikuona shida ya Pantev.
Lakini ndio hiyo umemwamini mtu ambaye yani it's not ubaya, yani profile yake, mahitaji ambayo Simba wanayo, kocha ambaye miaka miwili tu ndani ya bara la Afrika imetosha kweli kwa Simba kuamini kwamba huyu ni kocha mkuu, alafu una kocha mwingine ndani ambaye ana experience labda kubwa kuliko Pantev, unamwacha.
Kwamba
Ndani una makocha wana experience kubwa kuliko Pantev.
Kuliko
Pantev umemwamini kwa sababu tu ni labda umemwona kwa sababu ni yani labda tutoke huo uraia.
Bulgaria mpaka Ulaya.
Yani huyu Pantev kwenye tukiweka hiyo hoja ya mahitaji kwamba mahitaji ya Simba ni haya hapa.
Watafute kocha kigeni.
Hapa atafutwe kocha hapa. Kuna makocha ambao wako ndani wana experience kubwa kuliko Pantev in terms of kudumu kwenye timu kwa muda mrefu, mzunguko.
lakini hawana siri ni kama ya Pantev.
Wengine wanafanana.
Hawana?
Hawana siri ni kama ya Pantev.
Kivipi?
Siri ya Pantev ni kubwa.
Ceiling ya Pantev inaweza ikawa kubwa. Yani ceiling uwezo ukaijudge kama ndio ikawa ndio kitu rasmi, kwa sababu kama ni mahitaji ukisema kwenye mahitaji utumie potential ya kocha kukidhi mahitaji ulionayo.
Kwa sababu Simba
Tumia potential. Matanzania ambao na makocha wenye potential.
na Yanga wanachokifanya, Simba na Yanga ni muda mrefu kidogo katika kundi la makocha takriban hata 15 waliopita. Makocha ukichukua 80% za makocha ambao wamekuwa wanawachukua, wengi wamewachukua ambao wengi wana siri, wanaangalia silini yao kwamba huyu anaweza akafika sehemu fulani. Walipotoka wamekuwa sio wa mafanikio. Yaani ukitoa Benchika, makocha wengine wote wanakuja Simba na Yanga. Wengi unakuta records ndio wanabidi wazitafutie hapa. Wote hao.
Na ndio maana wamekuwa hawadumu wana.
Mfano angalia haya, mtu kama Cedric Kaze.
Tunamwongelea mtu
Cedric Kaze alipewa kazi na Yanga.
si unaona mtu kama Cedric. Cedric waliangalia ceiling.
Cedric alipewa kazi na Yanga, lakini ceiling ya Cedric imeenda wapi? Ceiling ya Cedric imeishia wapi?
Tunaiongelea Yanga bora. Yeye alikuwa ni party ya kuitengeneza kwa sababu ameikuta Yanga iko.